Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Sema sasa jamani, tusameane. Lafudhi yangu ya leo inaweza ikawa sio nzuri sana. Nina madonda mdomoni wiki ya pili sasa, ila nashukuru Mungu huduma yake inakwenda kufanyika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukaanza kujaji lafudhi ninayoongea, maana kuna maneno mengine ukitaka kuyataja yanavyotakiwa lazima nihisi maumivu mdomoni. Kwa hiyo tukubaliane tu kwa vile tutakavyokwenda kulipokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakumbuka mara ya kwanza nilisimama mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 8. Ile nilikuwa ni mwamini sana na nashukuru Mungu tena nimepata kibali kwa ajili ya kuja kujifunza tena na nyinyi siku ya leo. Bwana asifiwe. Somo letu linatoka kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Ni somo jepesi, wote tunaweza tukaanza kulitaja au kuna mtu anaweza akawa hawezi kutaja. Eti haya, tufungue wote Biblia zetu, tufungue wote Biblia zetu tuweze kulisoma kwa pamoja. Wote tufungue. Haya, tuliofika tuanze kusoma. Tusome kwa pamoja. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Na haja zetu na zijulikane na nani?
Na Mungu.
Sema, na haja zetu na zijulikane na Mungu.
Na haja zetu zijulikane na Mungu.
Ehe, haja zetu zijulikane na Mungu. Maana yake hapa ni kwamba Mungu hajasema tujisumbue, tusijisumbue. Kwa hiyo kusudi la Mungu sisi kama watu wake ni tusisumbuke kwa jambo lolote lile linalotokea katika maisha yetu. Twende katika mifano miwili hapa ya kwenda kujifunza. Mfano wa kwanza, tunakwenda kujifunza katika huduma yetu tunapokuwa tunashiriki katika ibada kanisani. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika huduma zetu hizi kuna changamoto nyingi sana zinazokuwa zinatokea, na hizi changamoto mara nyingi zinakwenda kutukwaza ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu kisha kwazwa inapata kitu kinachoitwa jeraha. Hayo majeraha yanayokaa ndani ya mioyo yetu, yakiishi ndani ya mioyo yetu, yanakwenda kutufanya uwepo wa Mungu na kwenda kutoka katika maisha yetu. Lakini ukishatoka, mara nyingi tunaenenda kimwili, hatuenendi kiroho. Yaani jambo linalotokea limekukwaza katika huduma, katika kazi ya Mungu, wewe unaenenda kimwili, sio kiroho. Na ukishaenenda katika mwili, kitu unachokwenda kukifanya hapo ni kutoa lawama. Tunaelewana hapo? Maana yake wewe hautakaa kwamba uanze kumwomba Mungu kwa ajili ya hilo jambo, hamna. Wewe utakachokifanya ni kutoa lawama. Kuna baadhi ya watu wanadidimiza huduma zetu, wanakandamiza huduma zetu, lakini tunaanza kuwalaumu. Maana yake vita tunayokwenda kupigana nayo ni ya kimwili. Wao wanaweza kuwa wanatumiwa na shetani au na ulimwengu wa roho wa ibilisi kwenda kudidimiza huduma yako, lakini wewe unakwenda kupigana nao katika vita ya kimwili, na hiyo vita hauwezi ukashinda. Bwana asifiwe. Yaani hiyo vita ambayo utakwenda kupigana na huyu mtu ambaye anakwenda kufanya kitu kinachoumiza moyo wako katika huduma, maana yake wewe ukipigana naye katika mwili hauwezi ukashinda hiyo vita. Hiyo vita wewe unachotakiwa ni kwenda kupigana nayo katika roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakwazwa, na neno linatuambia kabisa kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wako yaje kwa ajili.
Yake.
Sasa wewe unahangaika nini kuanza kupigana na huyu mtu anayekukwaza? Uanze kupigana naye katika ulimwengu wa kimwili, unashindwa kupigana naye katika ulimwengu wa kiroho. Tunaelewana? Na kuna muda inafika hatua unataka umlipizie kisasi. Neno linatuambia kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, hivi vitu vinapotokea katika maisha yetu, tusipigane katika vita vya kimwili. Tusioneshe kwamba tunaumia sana, tunaanza kulalamika sana kila sehemu, tunaongea, tunaongea, tunalalamikiwa. Hapana, tunachotakiwa ni kurudi kwa Mungu na kumweleza. Maana yake ametuambia kabisa haja zenu hazijulikane na nani?
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vita nyingine ambayo tunapigana nayo sana sisi wa Kristo, na hii vita mara nyingi tunakuwa tunajisahau kuishi katika Roho, tunaenenda katika mwili. Maana yake tukienenda katika mwili tunajikuta tunatamani kuzitimiza tamaa ambazo ziko katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hizo tamaa ambazo zinakuwa katika ulimwengu wa kimwili ndizo zinatufanya sisi baadhi ya mambo yetu yashindwe kwenda vizuri sawa sawa na mpango wa Mungu. Maana Mungu amepanga kitu hichi kifanyike katika mfumo huu, ila wewe inategemeana na wewe unakipokeaje katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu kusudi lake sisi kwetu wanadamu ni tumtumikie, tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha ya amani. Tena kuna sehemu tunaambiwa kabisa na amani ipitayo akili za kibinadamu ikapata kutuhifadhi nini? Mioyo. Tumeelewana? Maana yake hiyo amani ambayo Mungu anataka kutupatia ndiyo ambayo inatakiwa tuishi nayo sisi, iwe katika kazi zetu, iwe katika biashara, iwe katika huduma, hiyo amani inatakiwa tuwe nayo. Lakini sasa sisi tunajisahau, sisi kama Wakristo hatufanyi hivyo. Kinachotokea, vita tunaopigana nayo ni kuwa na hofu, na hofu kubwa inayotutesa ni juu ya kesho yetu. Maana yake hiyo kesho yako wewe kama ni kijana, maana yake ukishazeeka unawaza ukishazeeka utaishije? Haya, ambaye amezeeka naye anawaza kesho yake ataishije. Tumeelewana? Ila sasa mwingine anawaza atatoa wapi fedha, au mwingine anawaza atapata kipi ili kukidhi mahitaji yake. Yeye unajikuta kweli kuna muda una shida, lakini unajikuta unapata hofu ya juu ya hicho kitu. Lakini huo sio mpango wa Mungu. Maana yake kuna mtu anaweza kuwa na fedha na mali nyingi sana, lakini hana amani ile ambayo ni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwani ushajiuliza kwa nini mtu ambaye ni tajiri ana mali nyingi unakuta mwili wake ni mwembamba na unakuta muda mwingi ukimkuta amekaa peke yake, amekaa na sonona? Ila mtu ambaye hana kitu anaishi, ana furaha, ana amani, na unakuta na mwili mkubwa tu, mwili wake una afya, kwa sababu yule mtu amejazwa na amani ya Mungu ambayo imepita akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa haya mawazo yakisha penya katika akili zetu, wakati mwingine tuwe tunataka au tuwe hatutaki, na hayo mawazo yakisha shamili, ndipo tunapopata neno kusumbuka. Tunaelewana hapo? Ndipo tunapata neno kufanya nini? Maana yake hayo mawazo ya kupata hofu juu ya kesho yako wewe, ukishajaza katika akili yako, kinachofuata wewe unajisumbua kwa jambo ambalo Mungu hajakwambia ujisumbue. Maana yake utajisumbua kwa jambo ambalo wewe sio jukumu lako. Maana yake hapa unavaa jukumu ambalo sio la kwako wewe, maana Mungu mwenyewe anatuambia tusijisumbue kwa jambo lolote. Maana yake kama tuna haja yoyote na ijulikane mbele zake yeye nani? Sasa hii hofu tunaoipata juu ya kesho inatoka wapi? Na hiyo hofu tutakwenda kuona vizuri ina hasara kubwa sana katika maisha yetu ya Kristo. Kwa hiyo tunakuwa tunajisumbua usiku na mchana kwa mawazo mengi sana, lakini Mungu sio kusudi lake. Na Mungu anafahamu kabisa na anajua jinsi tunavyoishi hapa duniani, tumezungukwa na mambo mengi. Na hiyo hofu ya maisha ipo tu, lakini yeye ametupa suluhisho. Na suluhisho ni kwamba tusijisumbue kwa jambo, bali kila neno kwa kusali na kufanya nini? Na kushukuru, na haja zetu zijulikane mbele za nani? Yaani hicho kitu ndicho Mungu ambacho amekukusudia. Yaani yeye hajakusudia. Yaani sisi hofu ipo, tutaishi ndiyo, lakini hii hofu tunaoipata juu ya kesho yetu inatoka wapi? Kwa nini tusumbue? Maana yake ikitusumbua leo inatufanya maisha yetu ya baadaye tunayaharibu. Maana yake unachokifanya leo ukikiwaza cha baadaye inategemea unakiwaza katika mazingira gani. Na ukishakuwa na hofu tayari unawaza katika mtazamo hasi, maana yake hautakuwa na faida na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Mungu hajasema tujisumbue kwa neno moja au maneno mawili au maneno matatu au maneno mangapi. Ni neno, tuseme ni neno ni neno lolote, yaani ni neno lolote, tusijisumbue nalo.
Lolote.
Kwa hiyo haijalishi upo katika mazingira gani, lakini usijisumbue kwa neno.
Lolote.
Na mara nyingi tunatoka katika maisha ya wokovu, yani katika mstari wa wokovu, kwa sababu ya kujipa majukumu ambayo sio ya kwetu, ambayo hatupaswi kujishughulika nayo. Kwa hiyo fikra zetu huwa zitazami mambo ya kimbingu zaidi.
bali anatazama mambo ambayo yako katika ulimwengu huu huu wa nyama wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama kuna jambo linatokea linakupa hofu, usijisumbue nalo. Ile inachotakiwa fikiria katika ulimwengu wa kimungu kwamba limejenga nini. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya wokovu, kipi kimejengeka katika hilo jambo? Tunaelewana? Maana kuna mambo mengine yanatokea na yanatuumiza, lakini ndio yashatokea, tunatakiwa tufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mzuri katika Biblia. Kuna mfalme Hezekia, na kwa yetu na wimbo huo, kama utapata chance baadaye nitaomba wawimbe. Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia, mimi na yani wanafalsafa na wanatheolojia wanasema kwamba ni miongoni mwa wafalme waliowahi tokea duniani, achana na Israeli tu, yani waliowahi tokea duniani, wafalme bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe kama ni msomi mzuri wa Biblia, ukisoma habari za Daudi, kuna sehemu ambapo amemkosea Mungu, si ndio? Kuna jambo ambalo amefanya amemkosea nani? Kuna mfalme Selemani ambaye tunasema ni mfalme mwenye hekima zaidi ambaye amewahi tokea duniani. Kuna sehemu ambapo amemkosea nani? Lakini nenda kasome Biblia vizuri, soma Wafalme, soma Mambo ya Nyakati, soma Isaya, hautakuta sehemu ambapo kuna jambo ambalo mfalme Hezekia akamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na yote aliyotokea katika maisha ya Israeli na Yuda, lakini hakuna sehemu utakapokuta kwamba inasema kwamba hapa alimkosea Mungu. Haipo. Sehemu vitu vyote alivyokuwa anavifanya vilikuwa vinaenda na Mungu, pamoja na wafalme na mfalme wa Ashuru kuweka vitisho katika Israeli, katika Yuda, lakini bado yeye hakuacha kumtegemea Mungu. Na mpaka kuna sehemu alimuomba Mungu, Mungu akatuma malaika zake ndio akaenda kuwaua wale wanajeshi wa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu sasa, kuna jambo moja ambalo tunataka tujifunze vizuri kabisa. Pale ameugua, anaelekea kufa, Mungu akawa amemtuma nabii Isaya. Nabii Isaya, nenda kamwambie kwamba aweke mambo yake sawa, hatapona bali atafanya nini? Atakufa. Sasa lakini yeye alivyoambiwa ile habari, yeye alichokifanya aligeuka akamuomba tena nani? Mungu. Hakuanza kusumbuka kwa jambo baya alilofanya nini? Alilolipata. Maana yake hapo tunakwenda kujifunza maombi yana uwezo wa kubadilisha maamuzi ya Mungu. Tunaelewana? Maombi yana uwezo wa kufanya nini? Yaani Mungu kashaamua kwamba huyu mtu anakwenda kufanya nini? Kufa. Lakini hapo hapo nabii nani? Huyo mfalme Hezekia anageuka, anaanza kumlilia Mungu. Anamlilia Mungu, baadaye anamuongezea miaka 15 ya kuishi. Yaani maamuzi ya Mungu yalikuwa kwamba anaenda kufa, lakini maombi yalikwenda kubadilisha. Sasa hapo tunapokwenda kujifunza kitu kwamba tunapopata shida, changamoto au hofu yoyote inayotokea katika maisha yetu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hayo maamuzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu hawezi akasema kwamba aache hili jambo, hapana. Anakwenda kubadilisha nini? Maamuzi. Kwa hiyo tunapoambiwa tusijisumbue kwa jambo lolote, ni kweli tusijisumbue kwa jambo lolote, ni Mungu amemaanisha kwamba tusijisumbue kwa jambo. Yaani neno lolote linalotokea katika maisha yako usisumbuke nalo, wewe mwambie Mungu. Maana yake haya tatizo lishatokea, unalibadilishaje? Maana yake wewe unachotakiwa kukaa kwenye maombi, umwambie Mungu, Mungu, hili jambo umeruhusu limekuja, naomba ubadilishe. Unamwomba Mungu kwa imani, anakwenda kubadilisha hayo maamuzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe hamna, sidhani kama una kitu kwamba kuna kitu kimepungua zaidi kwako.
Amina.
Maana yake wewe una mwili, roho na nafsi, na huyu mfalme alikuwa na hivyo vitu vyote, ila yeye aliamua kuishi vizuri na Mungu. Wewe ni nani leo ushindwe kuishi vizuri na Mungu? Kila tatizo linapotokea unashindwa nini kumwelekeza Mungu aweze kutatua? Huyu mfalme kuna mahali ambapo wanajeshi wake wanamsaliti, wanaanza kuwapiga watu, anakusikiliza tu, akimaliza anakuacha.
Sasa unakuta mara nyingi hakusaidii.
Ni wachache sana ambaye anaweza kukushauri, na mzazi mzuri wa kukushauri, tunachukulia mfano wa Naomi na Luti. Naomi na Luti walikuwa ni marafiki ambao walipendana sana, na wao upendo waliopendana ni upendo wa malezi, kwamba Naomi alikuwa anamlea Luti.
Na katika njia zile ambazo alizokuwa anapita Ruth, alikuwa akimwelekeza Naomi. Naomi alikuwa ni mshauri wake mzuri. Haya, wewe rafiki yako leo ni mshauri mzuri kwako? Manake Mungu hajamtuma huyo kwamba ndo awe msaidizi kwako, kwamba umwelekeze shida zako. Manake wewe unachotakiwa ni kumwelekeza Mungu kwanza. Ukishamwelekeza Mungu, Mungu ndiye atatenda. Kama atatuma mtu kwa ajili ya kuja kukusaidia, atatuma yeye nani? Ila sio wewe ujichagulie mtu akufanya nini. Tumeelewana? Ehe. Tukiangalia nguzo muhimu katika somo la leo ni kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini? Kwa kuomba, lakini pamoja na kushukuru, na haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto za maisha, tusianze kuchanganyikiwa, tusipate hofu kwa haraka sana na kuzichosha fahamu zetu kuwaza kitu ambacho hakipo. Ila Mungu ana uwezo wa kukifanyia mabadiliko kama alivyobadilisha maamuzi aliyoyafanya kwa mfalme Hezekia. Kwa hiyo kuwaza sana utakosa usingizi, hiyo sio sababu au sio suluhisho ya hilo tatizo lako, bali inachotakiwa tumpelekee Mungu yeye shida zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukifungua katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 6 inasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huku kama mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaona fomu inavyokuja? Ndio. Kwa sasa tuseme kwamba tatizo lishatokea, si ndio? Unachotakiwa ni kufanya nini? Maana yake nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio. Na mara nyingi tatizo likishatokea linakushusha chini. Tumeelewana? Maana yake tatizo likishatokea linakufanya unashuka chini. Maana yake kuna vitu vyako vingi vitafanya nini? Vitakwama. Lakini ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye atafanya nini? Maana yeye anajishughulisha sana na mambo gani? Yaani mambo yetu yeye Mungu anajishughulisha nayo. Kwa hiyo tunapojikuta tunapata hofu sana, tunafanya hichi kitu Mungu asiweze kukitimiza kwetu. Kwa hiyo fadhaa zetu inatakiwa tumtwike nani? Kwa hiyo kama tumedhalilika, tumefadhaika, tumeumizwa, tumefanyiwa kitu, kimetokea chochote kazini, majumbani, wapi, Mungu ana uwezo wa tukamtwika yeye fadhaa zetu na yeye akajishughulisha nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake neno lolote alipo linalomshinda Mungu, mambo yote Mungu anaweza akayatenda na akayatenda kwa ukubwa zaidi kuliko vile tunavyotarajia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anajishughulisha sana mambo yetu pale tunaponyenyekea na kumtwika yeye fadhaa. Tumeelewana? Yeye tunaponyenyekea anafanya nini? Maana yake usiende mbele za Mungu bila unyenyekevu. Hakikisha unyenyekevu upo nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa naomba niwaulize kitu kimoja. Katika vitu tulivyonavyo mwilini mwetu, mfano tuna nywele, tuna kucha, si ndio? Nani ashagawaza kwamba leo ninaenda kukata kucha alafu hazitake kuja kuota? Au ninaenda kunyoa nywele hazitake kuja kufanya nini?
Wote.
Ni nani ashagawaza hivyo? Maanake kwa nini kwenye vitu, kwenye kucha na nywele unakuwa na imani 100% kwamba bana hapa ninanyoa nywele zitakuja kufanya nini?
Wote.
Na hapa ninakata kucha zitakuja kufanya nini? Kwa nini kwa Mungu tunashindwa kuwa na hiyo imani? Umeelewa hapo?
Amina.
Yaani kwa nini kwa Mungu tunashindwa kuwa na hiyo imani 100% kwamba hapa Mungu namueleza hili jambo anakwenda kutenda kwa 100%. Hata kama leo jambo limekuumiza kiasi gani, tufanye kama Mfalme Hezekia. Alikuwa anaomba, anamkumbusha Mungu kwamba Mungu, naomba utende. Mungu anabadilisha maamuzi. Leo Mungu anakwenda kubadilisha maamuzi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ehe. Sasa unakuwa na hofu. Hasara ya kwanza kuwa na hofu. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa na hofu. Hata kama unamtumikia Mungu, unaweza kuwa unafanya kumtumikia Mungu kama Kitu cha kukupunguzia stress au kukupunguzia mawazo. Tumeelewana? Yaani unamtumikia Mungu kama kupunguza stress au kupunguza nini? Mawazo. Lakini kumtumikia Mungu kweli kweli hauwezi ukamtumikia ukiwa na hiyo hofu juu ya kesho yako. Lakini huwezi ukasonga mbele. Kama Mfalme Hezekia ameambiwa leo unakufa, weka mambo yako sawa, asingemuuliza, asingerudi mbele za Mungu, si angekufa papo kwa papo? Lakini Mungu alimfanya akabadilisha maamuzi yake na akaendelea kusonga mbele. Na kitu kingine, huwezi ukafanya kazi ya Mungu vizuri. Ukifanya lazima itakuwa na dosari. Kwa hiyo ukiona unakuwa na hofu sana juu ya kesho, hata Roho wa Mungu hawezi akafanya kazi vizuri ndani ya moyo wako. Ndani yako Roho wa Mungu hawezi akafanya kazi. Tunapofungua kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, tunaambiwa basi atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo makuu ya ajabu ya kushangaza, si ndio? Kuliko hayo tuyaombayo tuyawazayo, si ndio? Kadiri ya Roho atendavyo kazi ndani. Tumeelewana hapo? Yaani inakuwa ni kadiri ya Roho anavyotenda kazi ndani. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu hii, Roho haitafanya kazi kubwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa hii hofu iondoe ili Roho akaweze kufanya kazi kubwa ndani. Na hii Roho ikishafanya kazi kubwa ndani yako, kumtumikia Mungu utamtumikia kwa furaha na utaweza kusonga mbele na utaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii hofu inatakiwa itoke ndani yako ili Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako ili akaweze kufanya kazi inayotakiwa ndani yako. Roho aweze kufanya kazi ndani ya mtu mwenye hofu. Kwa hiyo shughulikia hiyo hofu iliyo ndani yako ili uweze kupokea mafunuo. Maana hiyo Roho kukupa mafunuo ni lazima hiyo hofu ndani yako iweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa wewe muombaji, wewe Mkristo, maana yake hili swala la kuomba ni kwa kila Mkristo. Sio kwamba anayetakiwa kuomba ni mchungaji tu au mwinjilisti au mzee wa kanisa. Tumeelewana? Inatakiwa kuvuta uwepo wa Mungu zaidi karibu na sisi zaidi, na uwezo wa Mungu uweze kusimama ndani yetu sisi, tuweze kuiondoa hiyo hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu atafanya kila kitu kizuri ndani ya maisha yako. Hata kama ukiwa unakosa, bado njia ya kuweza kutokea katika hilo tatizo ipo. Wakorinto tunaambiwa kwamba jaribu alikuwapata ninyi, ila lililo kawaida ya nani? Ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, hata acha mjaribiwe kupita nini? Mwezavyo, si ndio? Katika kitabu cha Yohana tunaambiwa kwamba Yesu anatuambia hayo nimewambieni mpate kuwa na amani ndani ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda nini? Jipe moyo ili uweze kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tusijisumbue kwa jambo lolote, ili mambo ya ufalme wa Mungu tuweze kuyajenga vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na faida ya haya yote, yaani tusipojisumbua kwa jambo lolote, yaani faida yake sasa tunaipata katika Filipi sura ya 4 mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7 inatuambia kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii amani ipitayo akili zote inatakiwa iwe kati yetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuwa na hii amani siku ya leo?
Amina.
Mungu aweze kuwapa hiyo amani katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiondoa ufahamu wako katika shida hiyo, yaani hiyo shida utakayoipata, ukiondoa ufahamu wako wewe kama wewe, Mungu anakwenda kushughulika nalo kabisa. Na wakati huo huo, hivyo amani ipitayo akili zote za wanadamu ndio itakwenda kuwahifadhi na ndio itakwenda kufanya kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu watakushangaa sana kwa sababu una hofu, lakini ukiwa na amani hiyo hamna atakaye kushangaa. Atakaye kushangaa ni yule anayekwenda katika ulimwengu wa kimwili, haendi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani hiyo ikimwingia mtu yeyote, hofu huondolewa.
Amina.
Na kaa ukijua kuwa amani hii haiwezi kukaa kwa namna ya kawaida.
Itakwenda kukaa katika namna ya kitofauti ya kimungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutupa hii amani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuweze kuomba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.